Oh yes, na kwa taarifa ambayo tumepata na nilikujuza hapo awali ni kuhusiana na taarifa ya kifo cha mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava HAITHAM KIM ambaye alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Temeke katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Amefariki dunia siku ya leo, ninamaanisha mchana wa leo ndo taarifa zimeanza kusambaa, na kwa sasa ukipita kwenye Instagram basi taarifa nyingi sana ni kuhusiana na kifo chake HAITHAM KIM ambaye ametuachia pia nyimbo nyingi sana, lakini ameacha mume pamoja na mtoto mmoja wa kike. HAITHAM KIM ni miongoni kati ya wasanii ambao walikuwa wanajipambania kuhakikisha wanakamilisha ndoto zao. Nimeona pia baadhi ya wasanii ambao wameshare kwenye akaunti zao za Instagram na wengine wanaendelea kushare pia, akiwepo naibu waziri wa sanaa Mwana FA Mwanafalsafa ambaye kaposti picha ya Haitham na kusema ulale salama Haitham, safari yetu ni moja, tangulia mdogo wangu. Lakini pia nimeona kwa Angela aliyekuwa msanii wa Harmonize pale Konde Gang, kwa sasa ni msanii huru ambaye anajitegemea, naye kaposti picha ya Haitham na kusema pumzika kwa amani mama yangu, da pole sana, Nite Boshen, Mungu akutie nguvu. Nite Boshen anatumia kwenye Instagram hilo jina, ndo mume wa HAITHAM KIM au vibana. Lakini pia Wema Sepetu yeye ameposti video ya HAITHAM KIM akiwa na mtoto wake, anasema haka kabebi ndo kanachoniuma zaidi, da life without her mom sijui itakuwaje, kazi yake ala, mwisho wa siku it's hard to take but ndo ukweli wenyewe. Mungu akupe kauli thabiti HAITHAM KIM, such a poor soul. Condolence to all family member and friends. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu. Kwa upande wa P the MC ndo imekuwa hivi da, tutakutana huko inshallah. Rest ease neighbor Haitham. Maneno ya producer Kimambo anasema my heart soul rest in peace HAITHAM KIM. Mwamba Kaskazini Joh Makini anasema RP Haitham, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Msanii wa kuitwa Fobi yeye ameposti picha na kuandika RP Kim. Lakini pia Rosary, this sucks, rest in peace HAITHAM KIM, Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, amen. Lakini Ned Music anasema lala salama. Kwa upande wa K Tuga msanii wa Kings Music anasema RP HAITHAM KIM, njia yetu ni moja, bonge la nyau mbele yako nyuma yetu, pumzika kwa amani rafiki yangu Haitham. Lakini pia kuna mkali wenu ni moja kati ya wachekeshaji pia anasema da, nimeumia walai vile. Kaposti emoji za kulia kaandika ina lilai wa ina la June, hivyo ndivyo ameandika. Hawa nitarejea anasema subana ala ina lilai wa ina rajon. Lakini pia Nandy anasema Mungu atupe mwisho mwema HAITHAM KIM, jamani mdogo sana, poleni ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla, hili ni pigo la tasnia, rest in peace mama. Kwa upande wa Enoch Kibela aliyewahi kuwa msanii pia wa Yamoto Bendi, yeye anasema mbona cha kuandika nakosa, my sister Haitham, Allah akupokee kwa amani na akupunguzie machungu ya familia yako pia. Rest in peace HAITHAM KIM. Marehemu ameacha mume na mtoto mmoja. Huyu anaitwa Linex Sunday Mjeda anasema kifo ni fumbo kubwa sana. Da, rest in peace mdogo wa wengi. Poleni sana ndugu jamaa, familia pamoja na marafiki, mbele yako HAITHAM KIM, nyuma yetu. Lakini huyu anasema pumzika kwa amani Haitham, mbele yako nyuma yetu. Pole kwa familia na pole kwa Nite Boshen, kazi ya Mungu haina makosa. Huyu anaitwa Fred Wayne ambaye ni moja kati ya wasanii pia ambao walikuwa wanaunda kundi la Makomando. Rasco Sembo anasema RP HAITHAM KIM, pumzika kwa amani. Lakini msanii kutoka WCB Zuchu yeye ameposti picha na kuandika ina lilai wa ina ilai rajun. Kwa upande wa Bob Junior anasema RP HAITHAM KIM. Faridi Kubanda Fidi Q naye anaposti picha ya Haitham anasema ina lilai wa ina ilai rajun. Msanii kutoka Kings Music Abdu Kiba anasema rest in paradise HAITHAM KIM. Azma Mponda anasema may you rest in peace mdogo wangu na shemeji yangu, Mwenyezi Mungu akupunguzia adhabu ya kaburi HAITHAM KIM. My brother Nite Boshen, Mwenyezi Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa wakiendelea kutoa pole zao kupitia mitandao yao ya kijamii. Tuliona taarifa zilianza kusambaa kuhusiana na HAITHAM KIM kuumwa, ambapo kuna posti zilikuwa zinatembea pia za kuomba msaada kwa ajili ya kumchangia kutokana na kukosa baadhi ya pesa pia kwa ajili ya matibabu hospitalini. Inasemekana matibabu yalikuwa ya gharama sana. Tukamwona pia Harmonize alimuomba Mheshimiwa Rais amsaidie, baadaye akaja kutuambia kwamba Mwana FA ashafanya jambo na jambo linachukuliwa faster, anaendelea na matibabu. Hiyo ilikuwa ni kutokana na mapenzi ya wasanii kuhakikisha pia HAITHAM KIM anapata matibabu kwa haraka na mambo mengine yanaendelea pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, hatuna la zaidi. Na jua kuna baadhi ya watu walijitolea michango yao, kwa sababu namba tulitaja pia hapa redioni namna ya kumchangia HAITHAM KIM au mume wake ili waweze kupata fedha ya matibabu hospitalini ili Haitham aweze kupata matibabu, lakini kwa bahati nzuri Mungu kampenda zaidi au vibana. Lakini niliona vile ambavyo wengi wanauliza nini shida, ilikuwa ni tatizo la mapafu. Maana kesi kubwa ilikuwa ni mapafu, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, hatuna la ziada zaidi ya kusema tu HAITHAM KIM apumzike kwa amani. Ninashukuru pia kwa wale wote ambao mnasikiliza Zero Planet SFM muda huu.